Unanichukia. Sitachoka kukuambia achana na mdogo wangu, kwa sababu unajua wewe ndo unasababisha, wewe ndo unayemmezesha ujinga wa mdogo wangu kukataa kuolewa na mwanaume tajiri.
Helen, najua ni mtu mzima na najua maumivu ya moyo. Kiukweli kuna muda mwili wangu unakubali matokeo, lakini moyo unashindwa kufanya maamuzi.
Haijalishi, ila anachotaka kaa mbali na mdogo wangu.
Moyo mweusi, moyo mweusi. Mama kajifunga kamba ya tumaini, anawalea mabinti watatu bila baba, bila msaada, bado anasimama. Moyo mweusi, moyo mweusi, lakini unawaka kama jua jioni, machozi yanamwagika kimya kimya, upendo unashona nyufa za ukuta, moyo mweusi.
Hongera sana.
Ya nini tena bosi?
Nilikuwa na mashaka sana na wewe bwana. Kumbe ni dereva mzuri sana.
Basi bwana, vitu vya kawaida.
Lakini huyu bwana nilikuahidi kweli ndani ya wiki 2 hizi nitaingia ofisini.
Ndio bosi.
Bado sijaweka vitu vyangu sawa kabisa. Mwanzo mimi nilifikiri pesa ndio kila kitu, lakini kumbe haiwezi kununua furaha ya mtu.
Pole sana. Sasa umechukua hatua gani mpaka sasa?
Bado nimenipa changamoto, lakini bado nipo kwenye kulipambania.
Mimi niliamini bosi wenye pesa wanaweza wakafanya jambo lolote katika dunia hii,
Lakini siku ni furaha ndugu yangu.
Mr. Jackson, bosi wangu, nakushauri kitu kimoja. Wahenga wanasema siku zote tembo hashindwi na mkonga wake hata siku moja, na mwenda kwao haogopi kiza. Mr. Jackson, iweje wewe leo una pesa, una mali, majumba, unamiliki kampuni, haka kajitu kamoja kakusumbue? Relax. Wakati wako sasa kutumia pesa zako ili uliweke swala hili.
Kama unanipa matumaini hivi,
Bila shaka,
naona kanuru fulani kanakuja kwenye hili jambo langu.
bila shaka. Wakati ndio huu.
Sasa haina shida, nitaendelea kulisimamia ili nione mpaka mwisho wake, tamati yake inakuwaje.
Pole sana, wakati ni huu, pambania hilo. Jana nilipokea simu kutoka katika yale makampuni ambao tuliingia nao mkataba, wanahitaji saini zako ili tuendeshe haraka na tufunge kampuni. Je, hili kwa hatua hii uliokuwa nayo bosi, unaweza ukalitenda?
Hivi huwezi kunisaidia jambo moja hapo? Huwezi kunitumia kwa njia ya mtandao nikafanya hata nikiwa nyumbani?
Inawezekana, lakini kwa nyakati za sasa hali iliyokuwa nayo unaweza ukalifanya kwa uhakika
Kiasi chake. Pale nitakapofikia nitakujulisha, kama itakuwa na changamoto nitahitaji msaada wako pia.
Basi tumuombe Mungu. Pole sana bosi wangu.
Usijali, nashukuru.
Utaweza kudrive kweli kwa hiyo?
Asante, nitajitahidi.
Asante sana.
Na wewe nikuache ukapumzike, nisikubane sana.
Haya, asante. Asante.
Mama kajifunga kamba ya tumaini, anawalea mabinti watatu bila baba, bila msaada, bado anasimama.
Vipi kaka, kuhusu mahusiano yako wewe na Janet? Maana sasa hivi simuoni Janet akifika hapa nyumbani.
Nadhani kila kitu kiko sawa, japo kwa changamoto nyingi sana napitia, na hivi na kama dakika 10 nimepishana na dada yake Janet. Kikweli amenipa maneno magumu sana, na yeye jinsi gani anavyonichukia.
Pole sana kakaangu, ila nakumbuka ulitufundisha chochote unachokipenda lazima upambanie. Kwa hiyo kakaangu, pambana.
Sawa, siko tayari kuonekana mwanajeshi mzembe, huko niko tayari kupambana na nitahakikisha nashinda hii vita.
Moyo mweusi, moyo mweusi, mama kajifunga kamba ya tumaini, anawalea mabinti watatu bila baba, bila msaada, bado anasimama. Moyo mweusi, moyo mweusi, lakini unawaka kama jua jioni. Machozi yanamwagika kimya kimya, upendo unashona nyufa za ukuta. Moyo mweusi, moyo mweusi, tamthilia inaendelea kila siku. Binti wa kwanza, macho ya shauku, anapendwa na kijana mtanashati. Maisha mazuri, ndoto zimepangwa, lakini meza ya familia imejaa maswali. Wataamini nini walichokisikia, au watamuona yeye alivyo sasa? Kelele.
Ina maana pia na hapa yupo. Atakuwa wapi sasa?
Moyo mweusi, moyo mweusi, mama kajifunga kamba ya tumaini, anawalea mabinti watatu bila baba, bila msaada, bado ana
Ah, shemu huyo. Vipi?
Kwema, vipi, mbona huko?
Nilijaribu sana kumtafuta kaka yako kwenye simu, lakini sikumpata. Nikaona bora nije huku maskani kwake, nako sikumkuta. Vipi, atakuwepo nyumbani?
Kiukweli sifahamu, kwa sababu tangia nimetoka nyumbani na masaa zaidi ya 4, kuna sehemu huko nilipitia. Kwa hiyo hata niliporudi sijapitia nyumbani moja kwa moja, nimepitiliza mpaka huko. Kwa hiyo hata sijui.
Ah, sawa.
Janet, unajua kwa sasa kakaangu kapoteza sana uaminifu juu ya mapenzi yenu, na nadhani nafahamu jinsi gani anavyokupenda.
Moyo mweusi, moyo mweusi, mama kajifunga kamba ya
Nalijua hilo, na mimi ni miongoni mwa wanawake anayehakikisha kulipambania hili penzi, japokuwa wazazi wangu wanaonyesha jinsi gani wanavyomchukia Frank, lakini nakuahidi shemeji, na namwahidi Frank, nitajitahidi kadri ya uwezo wangu kulipambania penzi letu.
Moyo mweusi, moyo mweusi.
Mama kajifunga kamba ya tumaini, anawalea mabinti watatu bila baba, bila msaada, bado anasimama. Moyo mweusi, moyo mweusi, eh, lakini unawaka kama jua jioni. Machozi yanamwagika kimya kimya, upendo unashona nyufa za ukuta. Moyo mweusi, moyo mweusi, tamthilia inaendelea kila siku. Binti wa kwanza, macho ya shauku, anapendwa na kijana mtanashati, maisha mazuri.
Mambo?
Kwa upande wangu mabaya.
Samahani kwa kukuuliza hivyo.
Haya, niambie.
Safari yangu yote ni kukutafuta wewe. Cha ajabu nikawa napiga hadi simu zako hupokei. Tayari nilikuwa nishakata tamaa na kuanza kutafuta barabara niingie kwenye gari yangu niondoke.
Umesahau nini kwangu mpaka uhangaike sana kunitafuta?
Nadhani hakuna geni hapa. Pindi unapo sura yangu, nami nikuonapo wewe. Nafikiri ni jambo moja tu ndio inaweza kutukutanisha mimi na wewe, zaidi ya upendo. Sidhani kama kuna tofauti. Nahitaji penzi lako.
Upendo gani unaozungumzia? Kujijengea wewe na kumharibia mwenzio? Nakumbuka hadi mara mwisho nilikupigia hadi magoti na ulionyesha kabisa ishara ya kukubali na kuelewa kitu. Nashangaa leo eti unasema unanitafuta mimi kwa kipi tena? Kwa sababu tangu nifahamiane na wewe au tangu nianze kukujua wewe, maisha yangu kwa upande wangu ni magumu sana.
Lakini Janet, nilikuelewa sawa, lakini tambua thamani yangu kwako, pia tambua thamani yako kwangu. Ni vipi nitaenda bila wewe? Na ndio maana napambana kulipata penzi lako, uwe karibu yangu, tutengeneze maisha. Tazama hali ya yule, atakusaidia nini? Atakufikisha wapi eh? Nakupenda Janet.
Sikiliza nikwambie, tangu ile siku niliyokutana nawe bondeni ilileta taharuki kubwa sana katika mapenzi yangu, na kuanzia leo iwe mwanzo na mwisho kunisimamisha popote utakaponiona, kwa sababu kila napoonana na wewe inakuwa changamoto kubwa kwa upande wangu.
Moyo mweusi, moyo mweusi, mama kajifunga kamba ya tumaini, anawalea mabinti watatu bila baba, bila msaada, bado anasimama. Moyo mweusi, moyo mweusi.
Mpenzi wangu, nimekuita hapa kuhusu ile shughuli nilokuambia. Tarehe ndo hizo zinakaribia. Yaani hapa nilipo sina chochote, sina lolote. Nataka naitegemea sapoti kutoka kwako.
Nikuondoe hofu. Umesema tarehe ngapi?
Tarehe 30.
Mwezi huu. Tarehe 30
Mimi nina shughuli ya bosi wangu ambaye mimi ni mtu wake wa karibu sana. So far sitokuwepo, ila nikuondoa hofu, nitakuwezesha kiasi ambacho kitachokutosheleza kwenye shughuli yako. Kwa hilo nikuondoa hofu mpenzi wangu.
Kuna lingine?
Sina lingine mpenzi wangu. Tashukuru.
Wala usijali, ni sehemu ya majukumu yangu. Alafu baby, kila siku nasema na mwanangu, na wangu, shughuli yangu. Mimi simfahamu. Naweza hata una kapicha kake hivi tumuone mtoto wetu.
Unionyeshe mwanangu.
Nikuonyeshe.
Moyo mweusi, moyo mweusi. Mama kajifunga kamba ya tumaini, anawalea mabinti watatu bila baba, bila msaada, bado anasimama. Moyo mweusi, moyo mweusi, eh. Lakini unawaka kama jua jioni, machozi